Alifanya hivyo akiwa hapa nchini kwetu na huko alipo Pyramid pia anafanya kama alichofanya hapa. Kwa hiyo ni hongera zake, Mungu aendelee kumbariki inshallah.
Ni kweli goli lake bado linakutesa?
Sana sana.
Eh.
Linakutesaje?
Eh?
Unatesekaje?
Kwa sababu ni kitu ambacho wakati tunaingia kucheza nilimwahidi kwamba huwezi kunifunga mpaka unaondoka kwenye nchi.
Kwa hiyo mliongea.
Nilimwambia huwezi kunifunga. Kwa hiyo baada ya lile goli mpira ulivyoisha aliniambia nimekufunga. Kwa hiyo ikawa ni nahisi kama ikawa bato yetu imeishia pale. Kwa hiyo linaniumiza sana.
Kumbe alikuwa ni rafiki yako ambaye mlikuwa mnazungumza naye pia.
Mechi kabla ya kuanza tulizungumza, bwana huwezi kunifunga leo. Anasema nitakufunga. Ndio maana mechi yani mechi iliniuma sana kikweli.
Haukuamini kilichotokea.
Sikuamini kilichotokea.
Kwa sasa ni mshambuliaji gani ambaye kwako ni hatari na pia unahofia au kutamani akutana na Fikirini, yani afanyeje, afunge kwa goli hilo?
Hawa washambuliaji wote ni hatari, lakini kila tunayekutana naye huwa tunamsoma kabla ya kukutana naye. Ili nicheze vizuri mechi inayofuata inabidi lazima nimsome mpinzani kwa sasa hivi. Ya, nimsome mpinzani, washambuliaji wake wapoje, ili na mimi niwe bora kuliko wao. Kwa sababu kipa ile awe bora lazima azuie mpira usiingie nyavuni kwake. Ya. Kwa hiyo
Fikirini amepotea, mashabiki wako wanauliza bwana, hatukuoni kama vile ambavyo ulikuwa karibu sana kwenye vinywa vya mashabiki wako, lakini sasa hivi imekuwa ni ngumu sana kumuona Fikirini.
Sijapotea, ni kabla msimu nilipata injury na sasa hivi nimerecover, kwa hiyo muda sio mrefu atamuona tena yule yule Fikirini au wa zaidi ya yule.
Kwenye ubora wake ule ule.